Ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kiongozi katika eneo nililopo ambalo si lazima sana nilitaje. Swali lako ni zuri kwamba kuelekea mechi za Simba na Yanga ambazo hivi siku chache ambazo zijazo, tunatarajia kwenda kuwa na mechi hizo mbili, kwa maana ya Simba wataanza kama sikosei itakuwa tarehe 29 wakicheza na Al Ahly, lakini pia Yanga nao ni tarehe 30. Wote hawa watakuwa nyumbani wakicheza pia na Mamelodi. Sasa nini hasa ambacho mimi naweza kusema kuelekea hizo mechi mbili? Kwanza niseme kitu kimoja. Mechi hizi zote mbili ni kubwa. Kwa maana moja, ukubwa wake hautokani tu na hawa wageni wanaokuja kwa maana ya Al Ahly, kwa maana ya Mamelodi, lakini pia ukubwa huu unajidhihirisha kwa maana pia ya timu hizi mbili za Tanzania ambayo ni Yanga kwa maana ya wananchi pamoja na Simba Sport Club. Kwa ni mechi ambazo zinaenda kukutanisha majiant wanne wote. Lakini ukitazama katika mechi hizi mbili, kama nilivyokwisha kusema awali kwamba mechi inayo kwenda kuanza kuchezwa ni kati ya Simba mwenyeji na Al Ahly. Lakini utaona sasa kwenye vinywa vya watu, kwenye mitandao imetawala sana mechi ya Mamelodi na Yanga. Lakini kutawala kwake pengine naweza nisizungumzie kwa kina, lakini nikaona pengine ni kutokana na wote hawa wawili kwanza kukutana, kwamba unapozungumzia Yanga kwa kipindi hichi ni timu kubwa Afrika, ni timu kubwa, na ukiwatazama Yanga wa miaka 5 iliyopita, ukiwatazama Yanga wa miaka 4 hadi 3 iliyopita, si Yanga hawa tunawazungumzia leo. Kwa mimi binafsi kwanza kabisa nipende kusema sisi ni Watanzania. Sasa kuelekea mechi hizi mbili, na inatakiwa tuweke malengo ya pamoja. Malengo ya pamoja kwa maana ya tusitazame Yanga kama Yanga, tusitazame Simba kama Simba, lakini tutazame nchi kama nchi, kama ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo amekuwa akiwezesha mara kadhaa katika hizi timu zetu kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia hata timu ya taifa. Sasa kwa kuelekea mechi hizi mbili zijazo, maoni yangu ni yapi? Nadhani mimi maoni yangu yajikite katika performance. Katika performance. Nikiwatazama Yanga, nikiwatazama Mamelodi, naweza nikawa kinyume kidogo na mitazamo ya watu wengi ambao wao wanaona kama Yanga ni kibonde kwa Mamelodi. Hilo kwanza naomba niliweke sawa kwamba jambo ambalo linaenda kufanyika kwenye uwanja wa Mkapa kwa dhidi ya Yanga na au Mamelodi, mimi natarajia kwamba Yanga inaenda kupata ushindi wa tofauti ambapo kila mtu hatoamini. Na mitazamo ya watu wanaitazama Mamelodi ni kama kwamba ni timu ambayo haiwezi kufungika, lakini lazima turudi nyuma tuangalie kwamba Mamelodi ana ligi yake kwao, lakini pia na Yanga ana ligi yake kwenye nchi yake. Kwao sioni sehemu ambayo inawafanya watu waone kwamba Yanga inaenda kupoteza dhidi ya Mamelodi. Lakini kikubwa tu ni kwamba inahitaji to create tension kubwa kwa maana ya kuzipromote hizi timu zetu. Wachezaji huwa wanaandaliwa zaidi na kocha. Lakini haitoshi tu kuandaliwa na kocha. Sisi kama wachezaji wa 12 tunahusika zaidi kwenye saikolojia ya wachezaji. Watakapokuwa wanaona wachezaji mitandaoni tunawazungumzia positively, in a positive way, tunajaribu kuizungumzia Yanga kwa ukubwa, kuona wao mindset zao zinajenga nguvu kwenye miili yao, kwa maana ya kwamba sasa wanaenda kutuaminisha kile kitu ambacho tunakiamini sisi kwamba kinaenda kutokea. Kwa hiyo mimi nitegemee kwamba kati ya Mamelodi na kwanza na hao Yanga, mimi Na imani kwa siku hiyo Mamelodi wanaweza wakala goli hata tatu mtungi, hata nne zinaweza zikafika.
Okay, kwa kumalizia sasa tukuulize swali jingine hapo kwamba unafikiri Yanga atakuja na kitu gani tofauti kumchanganya Mamelodi ikiwa ametoka kufungwa na Azam akiwa hapa Tanzania, kwamba ataingia vipi katika gemu hii baada ya kuwa amefungwa na Azam Sport Club ya Tanzania?
Yanga ukiacha tu kufungwa na Azam, kufungwa na Azam ni jambo la kawaida, lakini mimi nachoamini Yanga itaingia uwanjani kupambana. Itaingia uwanjani kupambana kutokana na umuhimu wa mechi na inaanzia nyumbani. Kwa Yanga wanalenga zaidi kwenda kuimaliza mechi kwa Mkapa. Wanaenda kuimaliza mechi kwa Mkapa. Kwa nikiwatazama Yanga kwa siku hiyo watakavyoingia, wataingia na tension kwanza kwa dakika za mwanzoni kabisa kutaka kupata matokeo ya haraka. Kwa mimi na imani ndani ya dakika 25 za mwanzo Mamelodi anaweza kama amechezea hata goli mbili, na uhakika huo. Hii kabisa kwamba kati ya mechi hizi mbili ambazo nimezitaja kuna moja inaanza tarehe 29 ambao ni Simba na Al Ahly, lakini kuna Mamelodi na Yanga ambao inachezwa tarehe 30. Sasa ukitazama katika mechi hizi mbili tofauti unaona kwamba tensheni kubwa sana ya mashabiki, lakini pia tu sio mashabiki, hata watu ambao wako ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania kuelekea mchezo huo wa Mamelodi na Yanga unaonyesha kuwa na mtazamo mkubwa, unaonyesha kuwa na fikra nyingi zinazoibuka kutoka kwenye vinywa vya watu na kwenye akili za watu kutokana na kwanza, kama nilivyokwisha kusema awali, Yanga ni timu kubwa kwa sasa, Mamelodi ni timu kubwa, lakini ukiangalia kabla ya kuchezeshwa kwa poti hizi kulikuwa na maneno kutoka kwa washabiki mengi sana, hata kwa viongozi, yaliyokuwa yanapeleka maombi kwa Mwenyezi Mungu kwamba wanaomba sasa wapangiwe Yanga na Mamelodi. Sasa Mamelodi nao kusikia kitendo hicho cha kwamba wanaomba Yanga wapangiwe na wao, na kweli ilivyochezeshwa poti ikaonekana kwamba Yanga imepangiwa na Mamelodi. Kuanzia pale kwenye vile vinywa vya nyuma, na ndio maana ukiangalia kuna clip utaziona zinarudi nyuma kwamba mashabiki wanazungumzia kuhusu kuomba wapangiwe na Mamelodi. Sasa walivyokuja kupangiwa na Mamelodi ndo habari ya mjini ikaanzia hapo kwamba kwa kuwa mliomba kupangiwa na Mamelodi, basi tunataka kuona mnatuaminisha kwamba hii mechi inaenda kuwa na ukubwa kiasi gani. Sasa na wachezaji nao kuanzia pale kwamba baada ya Mamelodi kupangiwa na Yanga habari ikazungumziwa sana, na ilizungumziwa kutokana na kama nilivyosema kwamba kwa sababu ya yale maombi ya mashabiki na baadhi ya viongozi ambao walikuwa naomba kama wanawasikia CAF wawapangie Mamelodi. Kwa manake ile ilikuwa ni promotion, na kitu chochote ambacho kinakuwa katika promotion manake lazima kitrend zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya sababu ambayo inaweza ikawa inapelekea kwamba hiyo mechi izungumziwe zaidi.
Okay, kwa haraka haraka tutajie wachezaji.
Kuelekea mechi ya Mamelodi na Yanga, mimi nawatazama wachezaji watatu ndani ya kikosi cha Yanga ambao wanakwenda kuwa tishio, lakini si tu tishio, wanakwenda kuubeba mchezo. Nikianza na Pacome. Pacome ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu, lakini anakuletea matokeo kwa wakati wowote, na hata kama utasema umbane, basi utakuwa umeacha nafasi kwa wengine kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kupata matokeo. Lakini nikitazama mchezaji mwingine ambaye namuona pia kwa ukubwa katika hiyo mechi kwamba ataibeba, namuona Aziz Ki. Namuona Aziz Ki kwa maana ya maamuzi yake ya haraka. Kwenye kufanya maamuzi ana uharaka zaidi. Kwa hiyo namuona pia katika kwenda kuibeba hiyo mechi. Lakini mchezaji mwingine nayemuona naye kwenda kuibeba ile mechi ndani ya kikosi, namuona Dickson Job. Dickson Job ninamuona si kwa maana tu kwamba tunavyomfahamu ni beki, lakini namuona kwa mtazamo ambao watu watawashangaza siku hiyo, kwa maana atakuwa anapanda kushambulia lakini atakuwa anarudi haraka. Kwa hiyo uwezekano wa Yanga kwenda kupata magoli hayo ambayo nimesema awali ni mkubwa zaidi. Ndani ya dakika 25 kama nilivyosema, Yanga itakuwa na magoli mawili mbele ya Mamelodi.
Okay, je, unafikiri Simba anaweza kumfunga Al Ahly? Kama ni kweli, tuambie ni kwa nini unahisi inawezekana, na kwa utabiri wako unafikiri Simba anaweza kumfunga Al Ahly magoli mangapi katika mechi yao?
Simba ukiwalinganisha na Al Ahly, naona kabisa kwamba Simba ana uwezo wa kwenda kumfunga Al Ahly. Kwanza Simba nayo ni timu kubwa, Al Ahly ni timu kubwa, tunawaheshimu sisi kama Watanzania, maanake sizungumzii kama Simba wala Yanga hapa.
Lakini nachokiona kuna sababu ambazo zinaweza zikapelekea kusema kwamba Simba ataenda kupata matokeo dhidi ya Al Ahly. Moja, hawa ni mahasimu ambao wamekuwa wakikutana kila misimu, mara nyingi wanakutana. Kwa Simba anamjua Al Ahly nje ndani, lakini Al Ahly anamjua Simba nje ndani. Lakini pia naweza nikasema mpira wa Waarabu sasa tumeshaujua sisi kama Watanzania, kwa maana ya Simba, kwa maana ya Yanga. Kwa hiyo kwa siku hiyo mimi naona kabisa kwamba Simba na uwezekano mkubwa wa kwenda kumfunga Al Ahly. Kwanza ukiangalia mechi hivi za karibuni, walicheza, Al Ahly alikuja hapa akacheza na Simba, lakini wakatoa sare, nadhani walitoa sare, lakini Simba pia alienda kule Al Ahly napo pia walitoa sare. Lakini hizo sare tu hazitoshi kusema kwamba Simba anaenda kumfunga Al Ahly. Lakini kingine kinachopelekea Simba akaifunga Al Ahly ni ule umuhimu wa mechi yenyewe, kwamba wanataka Simba nao kama nilivyosema kwa Yanga waimalize mechi dhidi ya wapinzani wao mapema kabisa nyumbani kwa Mkapa, ili watakapokuwa wanakwenda kule waende kutimiza tu ratiba. Kwa nao pia hiyo nguvu ya kuimaliza mechi mapema naiona kwa Simba ipo.
Okay, ukiambiwa umpe majukumu watu watatu au wawili wa kuimaliza hiyo mechi ya Al Ahly pamoja na Simba, unafikiri ni wachezaji gani au ni watu gani wa Simba wanapaswa kubebeshwa majukumu ya kuhakikisha kwamba wanaiangamiza Al Ahly itakapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam?
Kwanza kwa Simba naweza nisitaje wachezaji hao watatu kama ambavyo nimetaja kwa Yanga, kwa sababu moja. Simba wanahitaji kubadilika, wanahitaji kucheza jihadi, team work kama wanavyofanya Yanga. Sasa Yanga niliweza kutaja kwa sababu timu yao inacheza yani kitimu. Kwa hiyo Simba wanachotakiwa wakifocus cha kwanza kabla ya wachezaji watatu kwamba kuibeba mechi. Wao kwanza wachezaji wote muhimu 11 uwanjani, hasa 10 walioko ndani ya uwanja ukimtoa golikipa, wanatakiwa wacheze kwa jihadi. Sasa watakapocheza kwa jihadi watatengeneza sasa mianya kwa wachezaji, naweza nikasema kama wawili au watatu ambao pia wanaweza kaenda kuibeba hiyo mechi. Moja, namtazama Chama. Kama timu itacheza kwa umoja, itacheza kwa kushambulia kwa kasi, namuona sasa Chama anaweza kapata nafasi ya kuweza kuwakusanya kama ambavyo waga anawakusanya na kuweza kutoa nafasi au fursa kwa wachezaji wengine yoyote sasa kati ya hao walioko pembeni au walioko hapo mbele yake wakaweza kufunga. Lakini namuona mwingine kwenye mechi hiyo, namuona Onana. Onana pia namuona katika jicho ambalo pia uwezekano wa kuibeba mechi ni kubwa, kama nilivyosema kwamba timu ya Simba itacheza kwa ushirikiano. Lakini wasipoweza kucheza kwa ushirikiano, hatutomuona Chama ambaye tunamzungumzia, hatutomuona Onana ambaye tunamzungumzia. Kwa hiyo itakuwa tofauti kidogo na timu ya Yanga.
Kwa neno moja, unawashauri nini Simba kuelekea mechi yao ya tarehe 29? Kwa neno moja au maneno matatu.
Simba naweza nikawashauri kuelekea hiyo mechi yao ambayo ni muhimu, maneno au nikawashauri katika maeneo mawili kama sio matatu. Eneo la kwanza na washauri benchi la ufundi pamoja na wachezaji waone umuhimu wa Watanzania. Waone umuhimu wa Watanzania kuelekea hiyo mechi. Watanzania wana matumaini makubwa sana, lakini tu si Watanzania. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana matarajio makubwa na hizi mechi mbili. Kwa waone kwanza benchi la ufundi, wachezaji waone thamani ya mashabiki. Wakishaiona thamani ya mashabiki, na imani kabisa nguvu ya kupambana itaongezeka. Lakini pili, ninawashauri wachezaji hawa ambao hasa ni 10 ukimtoa golikipa, kwa kila nafasi itakayokuwa inapatikana kwao waichukue kama ndo nafasi pekee ambayo imepatikana. Wakiichukulia kama nafasi pekee, maana yake watakuwa wanafanya maamuzi sahihi ya kuweza kupata goli kwa muda na wakati sahihi. Lakini wakichukulia kama kuna nafasi nyingi za kuweza kupata matokeo, watajikuta wamepata nafasi nyingi, lakini matokeo yasiwe kama ambavyo sisi mashabiki tunatarajia. Lakini cha tatu, ni waombe sasa wajue pia umuhimu.
Umuhimu wa mechi hii. Umuhimu wa mechi hii kama wataweza kuifanyia kazi mapema huku nyumbani, maanake nawaona pia kwenye nusu fainali. Kwa mimi ushauri wangu ni huo, lakini na zaidi pia benchi la ufundi liendelee kutengeneza saikolojia za wachezaji kuelekea hiyo mechi. Asante.
Kwa maoni yako wewe, unaweza ukatutajia kikosi ambacho unahisi kikisimama pale kwa vyovyote vile Al Ahly lazima afe katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Kikosi ambacho unahisi kwamba wewe wakianzishwa hao watu 11 basi kuna jambo linaweza likatokea. Kwa hiyo anza kwa kusema kwamba kwa maoni yangu nafikiria.
Unapozungumzia kwamba ni kikosi gani, kwamba mimi mtazamo wangu ni upi, kwamba ni kikosi kipi kianze cha Simba ambacho kinaweza kikaleta matokeo chanya dhidi ya wapinzani wetu. Binafsi mimi kama shabiki wa timu hizi zote mbili, Simba na Yanga, lakini pia kama mzalendo Tanzania, hili jambo namwachia kocha mwenyewe, kwa sababu kocha ndo anayewajua vizuri wachezaji wake, body fitness zao. Yawezekana mimi nikawataja kikosi ambacho kwa sasa wasiwe katika hali yenye kuleta matokeo ambayo tunatarajia kutokana na mambo mengine ambayo mtu anaweza kumkuta. Kwa hiyo saikolojia pia huwa zinaleta mtazamo wa nani aanzishwe, nani asianzishwe. Kwa
Okay, sawa sawa sawa. Basi tunaomba utuambie unauona vipi mchango wa serikali ya Tanzania kwenye mpira wa miguu sasa.
mchango wa serikali kwenye mpira wa miguu kwenye nchi yetu kwanza ni mkubwa kabisa. Hilo kila mtu nadhani analifahamu. Na nikianza kutaja mchango wa serikali naweza nikataja na mpaka tukataja nikataja nikataja na nisimalize, lakini nitataja kwa ufupi. Kwanza ni kutokana na moyo wa rais wetu au mtazamo wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akionyesha mchango mkubwa kabisa, kwanza katika kuwashauri wachezaji wenyewe na kuwatia moyo, lakini pili ni katika kutoa morali kwa njia ya anazozitumia. Tumekuwa tukiona ananunua hadi magori, ananunua hadi magori. Kwa hiyo ile hali ya kununua magoli inaonyesha nchi, kwa sababu yeye ni rais lakini anawakilisha nchi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba mtazamo wa viongozi wetu kuanzia ngazi ya juu kuhusu mpira wetu wa Tanzania ni mkubwa na ni chanya zaidi, kwa sababu wanashirikiana kuanzia benchi la ufundi, wanashirikiana, wanazungumza, wanaenda mbali zaidi, wanazungumza mpaka na wachezaji wenyewe. Tumekuwa tukiona wachezaji wanaitwa Ikulu, wanakula chakula pamoja na viongozi, wanaitwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba viongozi wa serikali yetu wanahitaji mabadiliko makubwa katika mpira wetu wa Tanzania, na ndio maana wamekuwa wakiunga mkono kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha timu zao zinafanya vizuri.
Okay, kuna goli la mama linatolewa kwa maana ile shilingi milioni 10. Unafikiri kati ya Simba na Yanga ni nani ataondoka na pesa nyingi ambazo anazitoa Dr. Samia Suluhu Hassan?
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika pesa ambazo anaenda kuzitoa kwa kila goli, ukizitazama timu ya Simba, ukitazama timu ya Yanga, kwamba ni timu ipi hasa ambayo inaweza kujivunia kitita kikubwa kwa maana ya kupata magoli mengi katika michezo katika mechi hizo. Mimi nawaona Simba. Nawaona Simba wanaweza wakapata magoli, lakini kuwaona kwangu Simba simaanishi kwamba Yanga wapate magoli mengi. Simba nawaona wanaweza wakapata ile goal difference ikawa nyingi, lakini Yanga unaweza kukuta wakashinda goli 3-0 au 2-0, lakini Simba unaweza kujikuta wanapiga mtu goli labda 2-0 au 3-3 3-0. No. Niseme Simba 3-0 au 3-1, lakini Yanga unaweza kushangaa kashinda goli 4-2. Kwa magoli yakawa mengi kwa Yanga, lakini ukitoa ile difference inaweza ikawa kubwa kwa Simba.
Okay, swali la mwisho kwamba wewe kama mdau wa mpira unaiona wapi Tanzania kisoka baada ya miaka 10? Kwamba ifikapo 2036 tuna 2034 unafikiri tutakuwa wapi na mambo mengine kisoka tutakuwa katika hali gani?
Soka la Tanzania kwa mtazamo wangu, kwa miaka 10 ijayo naweza nikasema naliona mbali zaidi endapo kuna mambo yatafanyika. Jambo la kwanza, mpaka sasa tunapozungumza soka la Tanzania limefika pakubwa, parefu. Sasa Itategemeana na viongozi wengine ambao watakuja huko mbele baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kama watakuwa na fikra zitakazoendana na yeye katika soka la Tanzania. Lakini kama watakuwa kinyume, basi naweza nikaiona pia soka la Tanzania linabaki hapo hapo lilipo au likashuka zaidi. Ila tukipata viongozi ambao wakawa na mitazamo chanya katika kuinua soka letu, basi baada ya miaka 10 kwa timu zetu za Tanzania na soka letu la Tanzania, hasa ukijumlisha na timu ya taifa pamoja na hizi Simba, Yanga, pia hata Azam, hata timu zingine, miaka 10 ijayo naziona zitakuwa sehemu ya mbali sana endapo tutapata viongozi wa namna hiyo. Asante sana.
Tunakushukuru sana, lakini unaweza ukamalizia kwa kuambia watu kwamba waendelee kufuatilia Ngasa TV, Ngasa Online.
Pamoja na yote haya, ushauri wangu kwa Watanzania.